Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2020, leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wa star mkubwa hapa nchini Tanzania. Hapa nakuwa namzungumzia mfalme mwenye mziki wake Ali Salehe Kiba. Tarehe kama ya leo mwaka mmoja uliopita alibahatika kuongeza idadi ya watoto katika maisha yake. Hapa nakuwa nazungumzia mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Kian Ali Kiba. Sasa Kian ametimiza mwaka mmoja. Si mbaya ukiwa kama shabiki wa Ali, unaweza pia kudropisha comment yako kwa kumtakia heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Mtoto Kian alizaliwa ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019, kama unakumbuka ilikuwa mwaka jana, ndipo mwanadada Amina Salehe Amina Rkesh aliweza kujifungua mtoto wa kiume akiwa ni mtoto wa kwanza kwa Amina, lakini ni mtoto wa tano kwa Ali. Kama ambavyo unafahamu, Ali ana watoto watano. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Amia, ni mtoto wa kike mkubwa tu, lakini wa pili anaitwa Samir, kama unakumbuka alizaa na Devota Too Much. Mwingine anaitwa Alia. Huyu Alia na Amia mama yao ni mmoja ambaye anaishi kule nchini Ujerumani. Lakini pia mtoto wake mwingine anaitwa Samira, kama unamkumbuka Samira kanafanana sana na Ali. Alafu na huyu ambaye sasa hivi anaitwa Kian ambaye alizaa akiwa katika ndoa. Watoto wake wengine hao ni zile mechi za mchangani. Si unajua mechi za mchangani hazichagui kiwanja, kwa unajikuta tu mtu unacheza unacheza, mwisho siku unatafuta magoli. Kwa hiyo Ali kama amebahatika kupata watoto hao wanne, lakini alipofunga ndoa ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018. Sasa amebahatika kupata mtoto, ilikuwa ni mwaka jana tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019, na siku ya leo mtoto wake ametimiza mwaka mmoja. Watu mbalimbali wamejitokeza kumtakia heri mtoto huyu, akiwepo baba yake pamoja na mama yake Amina Rikesh, ambaye kama ambavyo unafahamu kwa sasa yuko na mama yake pale nchini Kenya katika mji wa Mombasa ndiko ambapo wanaishi. Ali kupitia Instagram page yake alimposti mwanae, ilikuwa ni usiku wa jana, na hapa naona ni kama masaa 10 yaliyopita, it means kwamba ilikuwa ni usiku wa jana. Alafu Ali bwana ni miongoni mwa watu ambao huwa hawaweki caption zile nzito, oh happy birthday my son, I really love you, sijui umebadilisha maisha yangu, sijui umefanya nini. Anaga hizo mambo, sijui kwa sababu tayari ameshakuwa na watoto huko. Ali hata kama akiwa anamposti mtu, alimposti mama yake birthday akamwekea tu makopa basi, lakini tungekuwa wengine hapo, wewe unashusha waraka, hata kama mama hayupo Instagram hakuoni, ila unamposti, wewe ndo malkia wangu, wewe ndo maisha yangu, wewe sijui ndo nini, utafikiri mama anaona, mama hata ana smartphone, unaona eh? Kwa hiyo Ali imekuwa ni kawaida yake kuposti na caption fulani ambazo zinakuwa sio nzito. Aliposti picha ya mtoto wake, hii picha na imani alipiga akiwa mchanga, kwa sababu hata ukienda katika akaunti ya Kian anasema ni 1 year ago. Akamposti afu akaandika moja, alafu akaandika ile love, alafu akasema Kian Ali Kiba, pale chini akaweka hashtag ya King Kiba. Watu ndo wakaanza kudropisha comment zao pale, another one, bless you King Kiba, happy birthday my son, Mungu akukuzie Ali, una mtoto mzuri jamani. So kila mmoja akawa anaenda kudropisha pale comment zake baada ya Ali kuposti vile yule mtoto. Lakini mke wake ambaye ni Amina Rikesh, yeye pia alienda kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaenda kwenda kumposti mtoto wake, ambapo yeye alimposti na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: Being a mom to you has been the greatest joy of my life. You know that I will love you forever. I will be there for you always and always hold on you with all my might. Happy first birthday son. Akamtagi pale Kian Alikiba. Kwa hiyo hiyo ni akaunti mpya ya mtoto wa Alikiba. Unajua mtoto alipozaliwa zilipatikana akaunti nyingi, ndio maana sijui baba ametagi akaunti yake sahihi na mama pia ametag akaunti yake sahihi, akimaanisha kwamba yani mimi kuwa mama kwako yani ni kitu kikubwa sana, ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Nitakuwa na wewe, I will be there for you forever in my life. Nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote popote pale ambapo utakuwa, lakini pia ujue tu nakupenda, you know that I love you, nini na nini, Vingereza kama vyote tunajua tena Amina msomi, basi amemwaga ngeli kama yote hapo. Lakini ni namna gani kuonyesha kwamba akimtakia heri mtoto wake katika birthday yake ya kwanza, tunasema ndo ametimiza mwaka, si ndio? Anasherehekea kwa mara ya kwanza kuzaliwa kwake. Tunajua aoni, lakini kama mzazi anaonyesha namna gani ambavyo anampenda mtoto wake, lakini ameamua kumposti. Watu mbalimbali walienda pale kudropisha komenti zao katika hiyo posti ya mke wa Ali ili kuonyesha ni namna gani ambavyo wanamuwish birthday mtoto wao. Miongoni mwao kuna yule aliyekuwa mke wa Abdukiba, kama unamkumbuka, anaitwa Rukaya au Rui Chirui. Yeye alienda akacomment akasema Mina wa Ali, alafu akamwekea kile kiemoji Cha love, afu akamwambia kwamba you are the best mom ever darling, happy first birthday Kian baba, many more years to below candles Hansham. Akawa ameandika vile nani akaenda kujibu pale yule mke wa Ali ambaye ni Amina akasema thanks a lot Auntie Chirui, God bless you, akimwambia kwamba asante sana Auntie Chirui. Kama ambavyo unafahamu kwamba Rui alikuwa ni mke wa Abdu, lakini waliachana katika lile vuguvugu, kama unakumbuka mwaka jana kwamba wale familia Ali mama yao imekuwa chanzo cha kuvunja ndoa za watoto wake. Kwa hiyo miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kuondoka kabisa mapema kwa sababu yani ndoa yao tunaambiwa kwamba hata haikufikisha muda mrefu. Lakini pia kwa namna ambavyo mmwandikia kwamba Mina wa Ali, watu wakasema kwamba hii comment jamani, tena Mina wa Ali ndio inaenda kwamba kudhihirisha ni kwamba Ali na Amina si kwamba wameachana, kama ambavyo alisema Ali ni kwamba wamerejeana. Na posti ya mwisho ya mwanamke wa Ali aliposti location yake ilikuwa inasoma Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na haina muda mrefu sana akawa ameposti anasema yupo Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Watu wakasema kwamba he, amekuja Tanzania. Haya mambo haya ni mazito. Lakini mtu mwingine ambaye aliweza kumuishi mtoto huyu birthday kwa upande wa familia ya Alikiba ni mdogo wake ambaye ni photographer wa Alikiba anaitwa Abu. Yeye aliposti akamsema happy birthday my son Mjuba Kian Ali Ndende, Allah akupe umri mrefu inshallah sani na akujalie kila lenye heri na wewe inshallah. Mtu mwingine akaenda akaposti ni yule meneja wa Abdukiba ambaye anaitwa Rehema. Yeye alimposti akamwambia kwamba happy birthday prince. Kwa kila mmoja akaenda pale anadropisha comment zake anamposti yule mtoto. Watu mbalimbali wamemtakia heri. Kwa upande wako pia unaweza sasa kuungana huku kwa Ali na Amina kuweza kumuishi mtoto wao. Kuna baadhi ya watu wakaanza kutoa pale comment wakasema kwamba hivi hamuoni aibu mkaweza kurudiana ili muweze kulea mtoto wenu pamoja ili mapenzi yazidi kunoga vizuri, kwa sababu unajua nyinyi ni watu ambao kapo yenu ilikuwa inapendwa na watu wengi sana. Kwa nini msiweze kurudiana na muweze kulea mtoto wenu vizuri? Mtoto mdogo kama huyu anahitaji malezi ya pande zote mbili, anahitaji malezi ya baba na mama. Kwa hiyo kama mtarudiana ile serious kabisa, mkaishi pamoja, mkalea mtoto wenu, kitakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ushauri wa mashabiki ambao walikuwa wakimshauri Ali pamoja na mke wake Amina kwamba warudiane, wakae walee mtoto wao, kwa sababu ni kitu ambacho kitapendeza sana. Haya mambo ya mama yuko Mombasa, baba yupo Dar es Salaam, hata hayanogi. Yaani ni vizuri kabisa kama mama ametoka kule Mombasa amekuja Dar es Salaam, wamekaa pamoja, wamelea mtoto wao, kwa sababu hawa watoto wengine wa Ali wamelelewa na mama zao sana. Labda yule Samir ndo tunamuona anaishi sana kwa kina Ali, lakini hao wengine wamelelewa sana na mama zao. Kwa hiyo haoni Ali ipo haja pia ya kukaa karibu na mtoto wake kama huyu pamoja na mama yake, wakamlea vizuri ili aweze kupata malezi ya baba na mama, na mwisho siku tupate kizazi ambacho kinakuwa kinatambua uwepo wa baba, uwepo wa mama pia, sio single mom, sijui single dad. Ukimuuliza mama yako, ah, mimi nimelelewa na baba bwana, babako, ah, mimi nimelelewa na mama bwana, unakuwa unasikia wanazungumza kauli ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo baadhi ya watu waliweza kutoa komenti zao hivyo. Lakini miongoni mwa watu pia ambao wamezaliwa leo ni mtoto pia wa star wa muziki wa Bongo Flava mwingine kutoka hapa nchini Tanzania, na kwa namzungumzia Moza, mtoto wa Aslay pamoja na Tess Chocolate. Lakini kama ambavyo pia unafahamu, hata wawili hawa hawako pamoja, walishaachana tu kitambo, ni kama takriban kama miaka 3 sasa imepita toka mwaka 2017 huko 18 ndio penzi lao kama liliingia jini mkatakamba, mpaka sasa hivi wamebakiaga tu kulea watoto. Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa akimposti mtoto wake na kumwandikia happy birthday bi mzuri, happy birthday mshikaji wangu. Miongoni mwa watu ambao pia walimtakia heri ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Ramazan Kigwangalla. Aliweza kucomment katika Instagram page ya Aslay akamwambia kwamba Mungu amtunze mashallah, lakini watu mbalimbali wakawa wanadropisha pale comment zao. Aslay ameposti yani kama video nyingi nyingi na picha akiwa yuko pamoja na mtoto wake, akawa anamposti happy birthday bi mzuri, happy birthday dada mzuri. Na kama ambavyo unafahamu mtoto wa Aslay ni wajina wa marehemu mama yake Aslay ambaye alikuwa akiitwa Moza, na hata ukiusikiliza ule mwimbo Angekuona Mama, Aslay alimuimbiaga huyu mtoto wake. Watu wanajuaga kwamba alimuimbia mwanamke, lakini alikuwa akimaanisha kumwimbia huyu mtoto wake ambaye anaitwa Moza. Lakini kwa upande wa Tess Chocolate, yeye pia ameweza kumposti mtoto wake na kumwandikia maneno fulani hivi mazuri na matamu. Alimposti akasema, Moza wangu nakuwa speechless my dear, mwanangu, Allah akukuze vyema binti yangu, ukue kwenye mikono yake, na kupenda sana Momo, happy birthday bi mzuri wangu, nakupenda sana. Ka amemposti vile. Watu mbalimbali wakaenda comment, akiwepo Sanch Worlds, yeye akaenda akamwambia happy birthday princess, Mungu amlinde. Tess akasema thanks baby. Lakini pia kuna Sky na Lehuns, yeye naye alienda ka comment pale akasema happy birthday to a kina official Lina. Watu wengi wengi tu wakaenda pale ku comment kumtakia heri pia mtoto wa Tessy. Kwa hiyo leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa watoto wa mastaa wa muziki wa Bongo Flava. Na ukumbuke Ali na Aslay ni watu ambao zinaiva sana, alafu wanapendana kupitiliza, na wamefanya ngoma moja inaitwa Bembea. Kwa hiyo kama vipi pia huko baadaye tuje tumuone Moza na Kia ni wakibembea pamoja kama vile ambavyo wazazi wao wamekuwa wakibembea. Na ukifuatilia kama historia zinafanana, sema Ali alioa, yes, sema huyu ndo hajaoaga, yeye na Tessy tu aliamua tu kuzaa pamoja. Kwa hiyo kwa yale ambayo Umekuwa ukifuatilia akaunti za baba zao, lakini ufuatilia mziki mzuri, unaweza ukawatakia heri watoto hawa wa mastaa kwa namna moja ama nyingine. Lakini je, kwa ambaye umekuwa shabiki mkubwa wa Alikiba, ni ushauri gani ambaye unampa katika hili ambalo watu wamelizungumza, swala la malezi ya mtoto? Jamani, warudiane kabisa ile katika seriously, ili waweze kulea mtoto wao. Hicho ndicho ambacho mashabiki wanataka. Je, wewe una la kuongeza katika hilo au una la kupunguza? Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe ufanye hivyo na bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunazokuwa tumekuwekea. Karibu tena, mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, bye bye.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote, na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.